Ondoka ni mimi naumia kinoma, na imani tunashindwa kwa uwezo wa Mungu. Tunamtanguliza Mungu kwanza. Oya, hatuna maneno mengi. Sho sho, Makodinda. Bendera chuma. Oya. Haina kamsikilize nani? Ni kesho wanangu. Mimi sina maneno mengi. Shola.
Naitwa Shadrack Jackson, kwa pambano la kesho namwombea vizuri, Mungu amsaidie Twaha Kiduku ashinde pambano. Ndio hivyo.
Wewe unaamini kesho anaweza akatoboa katika pambano hili?
Mimi naamini kesho Twaha Kiduku anatoboa.
Kwa nini upo kwa Twaha Kiduku? Kwa nini Twaha Kiduku lakini sio Kabangu?
Nakubali tu kwa sababu namuona itikeli zake, hapo ni family, mwanakijiji mwenzetu, tumekuwa wote, kwa lazima nimfagilie mwembe Twaha Kiduku.
Una tiketi tayari ya kwenda kumsupport kesho?
Tiketi tutaipata kesho.
Naitwa Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Msilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Tuko hapa eneo la Msamvu stendi tukishuhudia wanandondi wawili Twaha Kiduku pamoja na Alex Kabangu wakipima uzito kuashiria kufanyika kwa pambano lao litakalofanyika kesho tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022. Pambano hili litafanyika katika ukumbi wa Tanzanite. Ukumbi wenyewe uko eneo hili hili la Msamvu, sio mbali kutoka hapa. Wanandondi hawa wawili ni machachari sana, wote wanajua kuzipiga. Huyu Twaha Kiduku, huyu ni Mtanzania na ni mwenyeji wa Morogoro, ni mzaliwa wa hapa hapa. Kwa hiyo ni mfalme kwenye ufalme wake, yuko hapa, mtamuona, na tunaamini kabisa kwamba hata tuangusha Watanzania, hata tuangusha wana Morogoro. Na huyu Alex Kabangu, huyu ni raia wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Huyu pia ni mwanandondi mzuri, ni mpiga ngumi mzuri. Kwa hiyo mimi niwaalike wote kwenye hili pambano la ngumi ambalo unaweza ukaita masumbwi au ukaitwa ndondi au vitasa, vyovyote vile utakavyoita. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania wote, wana Morogoro na wapenda ndondi, mje bila kukosa. Pambano hili sio la kukosa, kosa kingine, lakini sio hili pambano. Njooni tumshangilie Twaha Kiduku mwana Morogoro wetu Mtanzania, ili aweze kupata ushindi na kuweza kuijengea heshima nchi yetu ya Tanzania. Upande wa ulinzi, ulinzi umekamilika ndani na nje ya uwanja. Nikisema ndani na maana kwenye ukumbi wenyewe, lakini na maeneo ambayo watazamaji mtakaa, usalama umeimarika. Nje nina maana eneo la maegesho, kama una gari lako njoo, chochote njoo, usalama uko safi kabisa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.